Kwa upande wa Haji Manara pamoja na timu ya Young Africans ama Yanga wanajangwani hawa, mambo bado yanazidi kuwaka moto. E bwana, kama mara yako ya kwanza kujiunga nasi na kukumbusha tu usisahau kugusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe ili usipitwe na taarifa zote kama hizi za kimichezo na burudani zinazoendelea kujiri hapa dimbani Tanzania kwenye timu za Simba pamoja na Yanga. Sasa nikukumbushe tu tena kwamba Haji Sunday Manara marejeo yake pale klabuni Yanga yamekuwa ni ya moto sana, kwa sababu mwanzoni kabisa kabla ya Haji Manara kurejea tuliona vile ambavyo Ali Shaban Kamwe alivyokuwa akihudumu klabuni pale kwa mbwembwe pamoja na tashtiti kama zote, lakini baada tu ya Manara kuweza kurejea tuliona vile ambavyo pia mambo yaliweza kubadilika kama design fulani hivi. Ali Kamwe kuna namna alikuwa akipata hofu huenda kwamba ataondoka kwenye nafasi ile na kumpisha nguli mwenye Haji Sunday Manara, lakini kutokana na taratibu jinsi zilivyo na kamati pamoja na bodi nzima Young Africans ilivyoweza kupanga na kuwaza pamoja na kuwazua ni kwamba Ali Kamwe aendelee kuhudumu kwenye nafasi yake ile ile ya usemaji, lakini pia na afisa habari wa Young Africans. Lakini kwa upande wa Manara, yeye alitafutiwa cheo kingine kabisa ambacho lakini hakipo mbali sana na cheo cha usemaji. Cheo hiko si kingine isipokuwa ni cheo cha mtu wa hamasa. Yani timu ya Young Africans imemteua Haji Manara kama mtu wa hamasa, hasa kupita mikoani pamoja na kwenda kuzindua matawi mbalimbali ya klabu ya Yanga hapa nyumbani Dar es Salaam, lakini na kwa baadhi ya mikoa ambapo yeye atapangiwa na timu husika. Sasa cheo hiki cha Manara kilionekana kama kwake sio kitu kikubwa sana kama cheo kile cha uzungumzaji ama usemaji wa klabuni hapo. Sasa kukawa kuna tetesi nyingi ambazo zilikuwa zinasema kwamba Haji Sunday Manara muda wowote kuanzia sasa anaweza akarudi klabuni Simba. Pia ikumbukwe kwamba Haji Sunday Manara alikuwa ni mzungumzaji wa timu ya Simba Sports Club, wekundu wa Msimbazi aka wana Simba ubaya ubwela. Hawa watu sasa hivi wamekuwa pia kuna tetesi za kumvuta ama kumrudisha tena Haji Sunday Manara klabuni hapo. Ikumbukwe pia mambo yamezidi kuwa moto, mambo yamezidi kuwa fire, kwa sababu Manara na Simba inaonekana kabisa moja kwa moja anaenda kukipiga muda sio mrefu kwamba Young Africans watabwagwa chali kabisa. Manara atarejea pale klabuni Simba ambapo alikuwa akikipiga mwanzoni kabisa kama mzungumzaji wao. Sasa unafikiri nini kitajiri? Cha msingi wewe ni kuendelea kukaa nasi, lakini pia usisahau kudondosha maoni yako hapo chini, kulike pamoja na kushare ili usiachwe na habari kama hizi kila zinapozidi kutokea kila siku.